Nimepewa kitengo changu, kitengo changu ndo nashughulika nacho. Kila mtu ana kitengo chake. Mimi maombi.
Unataka kusema Young Africans nao tafuta mtu wa maombi.
Ah bwana, mi bwana kuna si utaona mwaka kesho. Utasikia tu mwaka kesho mchungaji wa Yanga atapatikana. Wewe utakuja kuniambia.
Kwa
Nakwambia mwaka kesho Mungu atupe uhai. Utasikia amepatikana mchungaji wa Yanga. Unajua kutokana nini? Mafanikio. Kitu lazima uige vitu vizuri. Sisi tumekuja kwa design ya pekee yetu. Sio Tanzania tu, Afrika. Timu yenye mchungaji anaenda nayo. Sio, unanielewa mpaka hapo?
kuelewa.
Bado hujanielewa. Ulivyosikia tu ubaya ubwela umekuja na mambo yake. Wewe nini Simba imekuwa na mchungaji? Leo safari na mchungaji. Mchungaji ana mechi haijaanza, mchungaji anaomba. Baada ya mechi mchungaji anashukuru Mungu.
Au ndo maana alika au ndo maana Alikamwe anakuwa na stress kama namna hiyo.
Lazima timu ifanye vizuri. Lazima achanganyikiwe. Kwa sababu hawajui je, timu inabebwa, timu inashindeje, wala hawajui kwamba inakuwaje timu inashinda Simba.
Nataka kumhakikishia Ali Shabani Kamwe kuhusiana na Simba. Simba haibebwi, Simba inaombewa.
Sasa mimi mwana mimi nacheka kwa sababu gani? Ukiwa tayari unaanza kupagawa, unakuwa unaongea tu vitu vya ajabu. Sasa waraka wote ule marefari waliochezesha wanahusiana nini na matokeo? Yaani waraka leo uandika na matokeo ambayo Simba anayo ni vitu viwili tofauti wala havihusiani. Eti huyu alichezesha mechi. Kwa hiyo nitaka Simba achezeshe mechi acheze bila marefari. Lazima mechi iwe na marefari. Eti akaorozesha huyu kachezesha huyu na huyu na kule ndo kupagawa. Ogopa kitu maombi bwana. Maombi mabaya sana. Yaani mtu mpaka kwenye reli ujue. Ujue wale wanashindwa kuelewa. Hii Simba inashindeje? Mbona mitego yote tumeweka wanaruka, inakuweje? Na huyu nikimwangalia tarehe 8 huyu anaweza kanimaliza. Sasa nianze kuwachanganya na marefa.
Kumbe.
Ah, ukiwa na Mungu raha sana. Sasa wao kinachowasumbua mpaka leo hawajui je, Simba anashindeje? Na hii mipango nani anaifanya? Huu bwana ukoje? Mbona mechi ngumu anashinda? Hiyo ndio inawatoa kwenye reli.
Mpaka wapinzani wanaidiwa hela.
Watu wanaidiwa mpaka milioni 100. Mtu tena mtu ndo anakuja anahukumiwa goli 3, goli 4. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mimi waraka wa Ahmed Ally kwa hili ndugu yangu namuona kama amepotea. Angetafuta hoja yenye nguvu. Alikamwe hoja hii atafute hoja yenye nini? Yenye nguvu. Mambo ya kusema kwamba waandishi wa habari nani marefari wanawabeba. Sasa hivi atahamia kwa wasemaji. Wote huja kuniambia. Baada ya hapo watu wanaisema sana Yanga. Itahamia huko. Yoyo uko umefungwa. Hata sisi ile mwaka juzi. Tulichanganyikiwa. Mara tuseme watu wanatumia dawa, mara tuseme watu sio wanatumia. Yaani kule kuhangaika. Yaani ukianza kupotea ni kutapatapa. Yaani mtu sana anataka kufa. Anatapatapa, mara ile anaongea, mara ile anaongea. Kwa sababu ukiangalia mantiki ya kusema kwamba eti referee anachangia mambo wala haisense. Wala haisense. Sasa tunauliza basi katika yale magoli yote matatu yaliyofungwa, tutoe basi hayo mawili tunaosema basi haya imebaki hiyo goli moja nalo likoje?
Gusa.
Hapa bwana na mambo mengi. Alafu ile gusa achie ingebidi Simba.
Gusa achia.
Yeah. Wamekosea sana kuipeleka Yanga. Gusa achia ubaya ubwela. Yaani inabidi uiandike gusa achia ubaya ubwela. Si unaona sasa hivi Simba pasi zinazopigwa zile.
Kazi ya Ngoma, Ateba,
Anachia gusa wao huko ngoma anarudisha nyuma kwa Ateba, Kateba anapeleka pembeni kwake Kibu, Kibu anampelekea Mpanzu, Mpanzu anaingia nayo, ana dash kama anaingia, anaacha katikati, anakuja kumalizia striker wetu wa Simba Sports Club.
Mpanzu anaingia tuta.
Hii Simba itaua wengi. Alafu sasa mjagundua kitu kimoja. Mpanzu ndo kaanza kuleta speed ndani ya Simba. Kwa sababu anakimbia anapunguza, anakimbia anapunguza, ukimgusa penalty. Yaani ukimgusa tu imo. Kwa sababu sana anakimbia ndani ya box. Umeona bwana? Na washukuru siku ile Kibnesi naye hakuwa kwenye fomu. Kibudira yuko kwenye fomu. Ndio maana hii Yanga ukiangalia beki ya Yanga ile wakutane na Kibu kaamka vizuri siku hiyo. Alafu kutana na Elia Mpanzu. Mimi uwanjani kwanza mimi nitakuwa siendi. Sio kaniua bure. Mimi nakwambia kwa sababu hata atafungwa mpaka uweze kuamini. Kwa sababu hiyo booster itakayoachiwa upande huu kwa kina Kibu. Kaamka vizuri Kibu siku hiyo. Alafu kwa Elia, mbona penalty zitakuwa nyingi? Tena tunataka atuchezeshe referee international Aragije. Penalty 5-5. Hamna cha kusema eti tufunike, tuweke sijui, tuweke level score. Penalty kama ni 5-5 ziwekwe ndani ya box. Si unanielewa mpaka hapo? Narudia, TFF Bodi ya ligi, fanyeni mnavyofanya tarehe 8. Tunataka referee wa international Aragije. Aragije achezeshe hiyo mechi. Kama penalty ni 5 zitolewe 5. Kwa sababu sasa hivi kuna tabia ya kupunguza penalty. Kama jana usimuona penalty nzuri ile ya nani Kapombe. Ile si penalty ile. Lakini kafunia eti kaona kwa sababu tumeshinda goli 3 eti haiwezi kutoa penalty. Tunamtaka referee international ambaye kama penalty zinapatikana 7 zote ziingie. Hakuna cha kusema kwamba, kwa sababu ninavyomjua Elia siku hiyo ataingia mara nyingi sana kwenye box. Na wale kwa hasira lazima watakula. Kaambia referee unasemeje, lala hiyo.
Kibo ingi kwenye box.
Hii si upande mwingine, upande wa Elia Mpanzu hiyo lazima aingie kwenye box. Alafu Kibu huku lazima aingie kwenye box. Kwa hiyo watapata heka heka wale watu beki ya huku na huku itapata wakati mgumu sana. Na siku nataka tuwekee Boka.
Mashine.
Mashine Boka, Boka tuwekee. Alafu tunataka na Koplo naye awepo.
Bemba.
Ya wawepo siku hiyo. Utaona sasa watu wanavyoingia ndani ya box. Sasa hili ndio italazimisha sasa ndio referee sasa pale tutampima, je, ana uwezo au hana uwezo? Penalty kama zimepatikana 8, weka zote 8. Sio zinapatikana si 5 useme hii zingine weka penalty pale. Kwa hiyo tumewaandalia Yanga package ambayo inajitegemea tarehe 8. Kifurushi ambacho kinajitegemea tarehe 8. Simba sasa hivi tunakufunga kutokana na jinsi ulivyo. Hatukufungi tu hivi hivi. Jinsi ulivyo ndio tunakutengenezea ka package kako unaondoka nako. Singida tunatengenezea kwao, Azam tukatengenezea kwao. Haya, wakaja hawa Tabora tumetengenezea kwao, wakaja Prison kwa kwao. Mnyuki nani wale wanaitwa nini wa mashujaa kwa kwao, Kagera. Kwa hiyo tunataka na hawa.
Fountain Gate inakuja.
Sasa kifurushi chao hicho naona watajikadiria tu wenyewe kwamba wanapateje. Sasa cha Yanga ni ka special fund tunakawekea ka package wakahangaike nako tarehe 8. Kwa tunawaandalia na wakae tayari kwa kukapokea. Na hako ndo tunatangaza ubingwa siku hiyo. Tarehe 8 mimi moja kwa moja mimi nitatangazia ubingwa pale pale siku hiyo. Mimi nikiongea siku hiyo nawaambia Simba bingwa wa Tanzania, Simba Sports Club bingwa NBC. Nimemaliza kazi. Yeah.
NBC Premier League. Gusa achia twende kwao kesho dhidi ya Ken Gold FC.
Kama kawaida Yanga anashinda. Ni ya kesho. Ya kina Morrison, Yanga hapo najipigia tu. Hiyo Yanga wana hawana tabu. Sisi tunamsubiria tarehe 8. Huku atapiga sana, hatuna shida. Tarehe 8 ndo tunamsubiria. Hivi Simba cha kesho kutwa eh? Umeona. Kwa hiyo Yanga sasa hivi amekuwa kama status. Anaongoza masaa 24, wenyewe wanarudi wiki siku inafuatia.
Hiyo sasa sipoje mtu onyeshe kwa simu yako.
Yaani status iko hivi.
Hiyo simu yako tuonyeshe tuione na pengine ione.
Yaani maana yake status, mimi watu hawajaelewa. Status iko hivi. Nikuonyeshe ndugu yangu. Status kwamba kitu kinakaa kwa muda. And then baada ya hapo
Kuona status.
kwamba status ni kitu ambacho kinakaa kwa muda. Baada ya hapo watu wanaendelea na shughuli zao. Umeelewa mpaka hapo? Umeona kama hii hapo? Umeona? Umeona? Kama status, umeona? Sasa hii simewekwa kwa saizi. Kesho mida kama hii imefutika, inakuwa haipo. Yule mwenyewe anaweka ingine, ambaye anaweka ndo mwenyewe. Kwa hiyo unakuta hata Simba naye ni hivyo hivyo, Yanga naye ni hivyo hivyo. Anakuwa kama status, anakaa tu kwa muda afu anaondoka. Kwa hiyo masaa hayo Yanga atakuwa masaa 24. Kesho anashinda, nikwambie, atakaa pale kwa muda kama juzi alivyokaa. Tunamuonjesha afu mwenyewe tunarudi. Mpaka tarehe 8 sasa. Tarehe 8 tunakaa full moja kwa moja. Mpaka ubingwa tunatangaziwa hapo. Tunatangazia tarehe 8. Kwa hiyo tarehe 8 sio mbali, tunaona 8, sio mbali. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 3.
Tarehe 3.
Tarehe 4 kama
Kwa hiyo tuna mwezi. Na hii package na mimi naenda kuiremba. Ikifika tarehe 30 naanza kufunga.
mwezi huu ni 28.
Ile safari ndo nitaisha.
Mwezi huu 28.
28. Kumbe moyo ngoma iko mbali. Nitakonda kweli safari. Kwa sababu kama ni tarehe 28 nitaanza tarehe 28 siku 8 nzima. Mwanangu, unajua ndugu yangu nimepungua mpaka ninapepesuka. Sasa nikifunga kuanzia tarehe 8, kwa sababu inabidi nifunge siku 7. Kwa sababu kifurushi cha Yanga ni kikubwa, inabidi nifunge siku 7. Siku ya 7 inabidi nifungulie nikiwa uwanjani. Sio, unanielewa mpaka hapo?
Kuelewa.
Naenda na thermos ya uji, umeona bana, au ya mtori, naenda kufungulia wapi? Uwanjani mechi hiyo. Tulikuwa tayari tushachukua ubingwa. Yeah.
Tuzungumzie kiungo fundi, kiungo mkata umeme ambaye anafanya vizuri. Wana Young Africans walimsajili dakika za mwisho Simba mkampola juu juu.
Kagoma. Asha biashara Kagoma ni habari nyingine. Kuna ofa na sasa ni nyingi mno. Wanamtaka Uturuki.
Ile chini Mturuki inaitwaje ile? Nani? Fenerbahce? Fenerbahce. Fenerbahce wanamtaka. Haya, kuna ofa nyingine imetoka ile anakocheza Ronaldo ile nani? Saudi Arabia. Al Masry. Nao wamefika bei. Sasa naona Simba wako kwenye mazungumzo. Sasa Simba nao wasubirie tu mpaka ligi ishe ili waweze kumuuza. Kwa hiyo na wasiwasi Kagoma hatutakuwa naye. Baada ya ligi kuisha. Sababu hizo ofa kama hizo huwezi kuzikataa. Timu kubwa zile. Kagoma ndio namba 6 halisia ambayo Simba kwa anaihangaikia miaka yote na kaipata namba 6 halisia ile Kapombe. Sasa angalia pati kati ya Kagoma na Ngoma. Yaani ile pacha pale kuna maelewano makubwa mno. Simeelewa? Kwa ukimwangalia ukisema ujichanganye umweke Akajefa, ukisema ujichanganye umweke Mavambo, Ngoma umweke nje, timu imepotea. Sababu siku hizi anachofanya Ngoma yeye mipira anaipiga vibao ile. Pap. Kibu kienda upande wa Kibu anakimbia inamkuta Ateba. Upande wa huku anapiga kibao pap anamkuta Elia, Elia anaingia nazo.
Kwa anadhihirisha mchungaji kila mtu ashinde mechi zake.
Na picha inayoonekana ndio hiyo. Na ubingwa utatofautiana na pointi 4.
Bingwa
Tofautiana mechi ngapi? Pointi 5. Pointi 4.
4.
Simba atatangaza ubingwa na pointi 4. Yaani atamwacha Yanga na pointi 4 juu. Yeah.